Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize Konde Boy amekifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram. So ni kwamba Harmonize bwana kupitia ukurasa wake tumecheck pale katika vitu ambavyo amevifanya this time around, ni kwamba ameamua kuachia moja ya kionjo cha wimbo wake mwingine tena. Tunajua kabisa kwamba kuelekea katika album au kuelekea katika uzinduzi wa album yake inayokuja hivi karibuni inayokwenda kwa jina la The High School Album, ni kwamba kuna ngoma nyingi sana, lakini moja kati ya kuna ngoma takriban kama tatu au nne hivi tayari tunazifahamu, lakini pia kuna ngoma nyingine mpya kabisa ambazo zinakuja, nadhani pia itakuwa ni big deal. So kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, tunajua kabisa kwamba Harmonize alishavujisha wimbo wake unaofahamika kwa jina la Single, na nilikuletea hapa hapa katika channel yetu, nadhani utakuwa unaofahamu. Kuna wimbo mwingine unaitwa Dunia, na yenyewe pia nilikuletea katika channel yetu hapa hapa, bila shaka unaufahamu pia huo wimbo. Lakini pia ukiachana na Single Dunia, kuna wimbo mwingine unaitwa Sorry, na yenyewe pia ambao amemwimbia Sara, na yenyewe pia ameshauvujisha, tunaufahamu pia. Lakini kuna ngoma nyingine kibao kama vile Teacher ambazo tayari zimeshatoka na ngoma nyingine nyingi tu. Lakini ni kwamba yeye mwenyewe sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba bwana, the day I started making this small. Amesema kwamba the day I started make this small, akiwa anamaanisha kwamba ni siku hata siku niliyoisema inaonyesha hivi vitu ni vidogo. I told myself that all I need is to play my part in this game. Amejieleza yeye mwenyewe kwamba anachotakiwa kufanya ni kufanya nafasi yake katika hii game. Akasema kwamba putting all the music together was very emotional. Akiwa anasema kwamba ni issue ya kukusanya hizi nyimbo zote pamoja ilikuwa inamgusa sana moyoni mwake. I just wanna thank me, yani anataka kujishukuru ye mwenyewe for being really one, yani kwa kuwa halisi kabisa. We waking up every day, yani anaamka kila siku, making calls to my producers, sound engineering, artists for collaboration and management to get things done. Anaamka kila siku akiwa anapiga simu kwa ajili ya kuwasiliana na maproducer, ma sound engineer na kwa ajili ya wasanii wenzake, kwa ajili ya kushirikiana nao na management yake pia kwa ajili ya kukamilisha kila kitu. Every song in this album, there is a story behind them. Anamaanisha kwamba kila wimbo katika albamu yake hiyo mpya ya The High School Album ni kwamba ina maana yake. Yani kila wimbo una maana yake na una story yake nyuma. That's why I'm telling you all this, it's very special to me. Ndio maana anawaambia mashabiki zake kwamba hii album ni very special kwake. Thanks to everybody that made this happen. I see you all on November 5. Anamaanisha kwamba bwana anawashukuru kwanza kabisa anawashukuru watu wote kwa kuhakikisha kwamba huu mchongo unakamilika, na pia vile vile atawaona wote mnamo November 5. I hope this one is going to add some values to our music industry. Anasema kwamba hii album itaongeza thamani katika mziki wa Afrika. Hashtag High School One Love. So hivyo ndivyo Harmonize Konde Boy alivyomaliza katika swala zima la kuintroduce hizo ngoma. Kwa hiyo ni kwamba ametoa historia fupi kwamba hii album bwana ni album ambayo kwake yeye ni very special. Ametumia muda, akili na nafsi yake ameweka humo katika hiyo album, na amesema kwamba itakuwa ni album ambayo itabadilisha kabisa music industry ya Tanzania. So ameahidi kwamba amepigilia pia muhuri kwamba albamu hii bwana inatoka tarehe 5 Novemba 5. Yaani hii album bwana inatoka Novemba 5. So hicho ndo kitu ambacho ameamua kukisema mtu mzima Harmonize Konde Boy. So ni kitu ambacho kiukweli watu wengi sana wamekuwa wakisubiri hii album kwa hamu kweli kweli, na ikiwa tu ni kwamba Harmonize bwana kuna show kadhaa anamalizia huko Marekani and then anadondoka hapa Tanzania. Hatujajua kwamba atarudi lini, lakini kuna watu walikuwa wamepanga kwamba wanataka waende wakampokee atakavorudi Bongo. Lakini pia vile vile ukiachana na issue nzima ya kumpokea, ni kwamba kulikuwa kuna Watu wanasikilizia kwamba anarudi lini na maandalizi yatakuwaje. Na pia vile vile kuna surprise kibao, kuna fununu ambazo tumezipata chini ya carpet kwamba Bibi Sarah Michelotti atakuwepo, itakuwa kama surprise siku hiyo wakati wanazindua albamu hii. Kwa hiyo itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vitatrend sana obviously katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kuna potential kubwa sana ya hii album kwenda, kwa sababu Harmonize anajua nini anachokifanya na anajua kabisa Watanzania wanahitaji nini na nini wapi aguse ili watu waipe sikio album hii hapa ya High School album kutoka kwake Harmonize Konde Boy. So nataka nikusikilizishe kidogo hiki kionjo cha huu wimbo ambao mwenyewe anadai unakwenda kwa jina la Outside, na baadhi ya maoni ya wadau ambao wameusikiliza kwa ufupi.
Big boy, what you trying to do, nigga? Okay.
Yeah, so hicho ndo kionjo ambacho kimeachiwa na Harmonize Konde Boy. Lakini pia vile vile kuna page hapa inaitwa Nick Mastori ameandika kwamba bwana Harmonize kaachia kionjo kidogo cha nyimbo yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Outside, ambayo inapatikana kwenye album yake inayokuja, yani The High School Album. Kwa inavyoonekana hii albamu inakuja kusumbua sana dunia, mikono juu. Sasa watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao, iwapo pia vile vile mmoja kati ya wadau wa Wasafi amekuja kuweka maoni yake hapa. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Juma Lokole, amesema kwamba bwana atumzishe, tupo busy na Shishi na Kiba, album atatoa yeye bwana. Afa akasema kwamba kwa mashabiki gani aliyokuwa nao, ameandika hivyo. Nicky Mastori akaja akamjibu Juma, afu akaweka emoji nyingi sana za kucheka, akasema bwana hilo ni povu kama povu. Kuna mwingine hapa anakwenda kwa jina la Marcus Linus 5, na yeye pia amekuja kuweka maoni yake kufuatia kionjo hicho ambacho kimeachiwa na Harmonize Konde Boy. Amesema kwamba bwana nyimbo la kijinga anakoa koa kama ana TB. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana kwani Afro East nani kavunja rekodi yake? Huyu jamaa kuhusu mambo ya album ni moto, utanambia. Huyu anaitwa Kendrick Kalisa amedai kwamba tokea album ya Afro East hakuna itoke, yani tokea album ya Afro East ya Harmonize kutoka hakuna mtu ambaye ameshawahi kuvunja rekodi ya ile album. Na kwenye mambo ya album bwana Harmonize ni moto. Huyu jamaa amekuja kuandika hivyo kwamba na hawa watu watakuja kumwambia. Huyu anakwenda kwa jina la Kendrick Kalisa. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana kiukweli jamaa anaswaga sana. Huyu anaitwa Tanzania Fashion Culture. Yani amedai kwamba bwana Harmonize anaswaga sana. Kuna hii issue kwanza ya kukohoa ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu wasanii wengi sana wameanzisha wanauaga wanafanya hivyo. Hata ukisikiliza ngoma za zamani zile ambazo zilikuwa zina trend sana za Lil Wayne, ilikuwa ikiwa inaanza utasikia kama kiberiti hivi kinaosha chwa chwa, afu anakoa afu anaendelea. So ni vitu ambavyo ni swaga ambazo huwaga zinaongezwa kwa njonjo za hapa na pale. Wasanii huwaga wanafanya hivyo, so kila mtu ana vitu vyake. So hiyo ndo intro ambayo ameitumia Harmonize katika ngoma hii hapa inayokwenda kwa jina la We Outside, ambayo itakuwepo katika album ya mtu mzima Konde Boy Jeshi Harmonize. So hiyo ndo ngoma moja wapo tena ambayo ameiachia, ambayo ngoma hii bwana itakuwa ni track namba 2 baada ya track namba 1 ambayo inakwenda kwa jina la Sorry, namba 2 ndio hii hapa inakwenda kwa jina la Outside. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.